Na karibu sana kwenye taarifa zinazoihusu Manchester United wakati huu, na wakati huu tukiangazia taarifa kutoka kwa wataalamu wa uchumi, washauri wa kibiashara pamoja na mambo ya mahesabu wa Deloitte ambao leo wametoa ripoti yao ya klabu ambazo zinajenereti fedha nyingi zaidi ikiitwa Deloitte Football Money League. Kazi ya Deloitte inafanyika vipi? Deloitte wanarekodi mapato ya vilabu katika mechi husika, lakini pia wanaangazia haki za matangazo pamoja na mapato ambayo yanaingia kwenye vyanzo vya kibiashara, na mwisho wa siku Deloitte wanatoa ripoti ya vilabu ambavyo vinajenereti pesa kubwa zaidi kwa sasa kwenye mpira wa miguu. Na kwa mujibu wa ripoti ambayo inaitwa Deloitte Football Money League, inaeleza kwa uzuri kabisa United wako nafasi ya ngapi? Manunited ni klabu nafasi ya pili kwa England kwa kuingiza fedha nyingi zaidi katika msimu wa 2022 2023, huku wakiwa wamezidiwa na majirani zao Manchester City. United ni klabu ya tano kwa kuingiza fedha nyingi duniani katika msimu wa 2022 2023. Katika ripoti hii ya Deloitte iliyotolewa, Los Blancos Real Madrid ndio klabu ambayo imeingiza fedha nyingi zaidi katika msimu wa 2022 2023 na kuipiku Manchester City ambao wao ndio walikaa kileleni katika msimu wa 2021 2022. Kwa mujibu wa ripoti hii, Real Madrid wanaingiza kiasi cha euro milioni 831 na kurejea kileleni kwa kuwapiku Manchester City. Manchester City wao wanaingiza kiasi cha euro milioni 828 kwenye nafasi ya pili, huku miamba ya Kifaransa klabu ya PSG wao wakiwa kwenye nafasi ya tatu wakiingiza kiasi cha euro milioni 802. FC Barcelona kutoka nchini Hispania wako nafasi ya nne wakiingiza kiasi cha euro milioni 800, huku Red Devils Manchester United wakiporomoka kutoka nafasi ya nne mpaka nafasi ya tano, wao wakiingiza kiasi cha euro milioni 746. Hiyo ni ripoti ya jumla kwa vilabu ambavyo vimetengeneza fedha kubwa zaidi katika msimu wa 2022 2023. Lakini kwenye ripoti hii pia imeweza kuweka vipengele au imecategorize vipengele. Klabu ambazo pia zinaingiza fedha nyingi kutokana na commercial revenue, Manchester United iko kwenye nafasi ya sita, na ukiangalia kwenye ripoti hii kwa mujibu wa commercial revenue kwa 2022 2023, hapa wanazungumzia matangazo, vitu kama logo, banners ambavyo vilabu vinavitumia. Bayern Munich wao ndio kinara wakiwa klabu ya kwanza wakiingiza euro milioni 419, wanafuatiwa na FC Barcelona ambao wanaingiza euro milioni 412. Real Madrid wako nafasi ya tatu wakiingiza euro milioni 403, PSG wakiingiza euro milioni 400, wakati Manchester City akiingiza euro milioni 399. Manchester United yuko nafasi ya sita akiingiza euro milioni 355. Lakini pia kwa mujibu wa ripoti hii, kwa vilabu ambavyo vinaingiza pesa nyingi zaidi kwenye mechi kwa msimu wa 2022-2023, Barca bado ni vinara wakiingiza kiasi cha euro milioni 166, huku PSG wakiingiza euro milioni 153. Manunited hapa yuko nafasi ya tatu akiingiza kiasi cha euro milioni 151. Kwenye haki za matangazo kwa msimu wa 2022 2023, Manchester United wako nafasi ya sita. Hapa nafasi ya kwanza yuko Manchester City akiingiza euro milioni 344, Real Madrid akiingiza euro milioni 306, Liverpool anaingiza euro milioni 282 na Manchester akiingiza euro milioni 240 kwenye nafasi ya sita. Hiyo ndio ripoti ya Deloitte Football Money League ikionyesha namna ambavyo vilabu vimejenereti fedha kubwa zaidi katika msimu wa 2022 2023.